Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mimi ni Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja kwa nusu saa tukikuarifu habari za kitaifa, kimataifa, lakini michezo. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu tulizonazo hivi leo. Baada ya miezi mingi bila mvua kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, jamii nyingi nchini Kenya zinakabiliwa na maisha magumu pamoja na njaa iliyohatarisha maisha na ushindani wa wanyamapori kwa rasilimali kama vile maji na malisho. Kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba ametoa wito kwa wananchi kuwa watulivu baada ya milio ya bunduki kusikika katika kambi kuu ya kijeshi. Naam, kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba ametoa wito kwa wananchi kuwa watulivu baada ya milio ya bunduki kusikika katika kambi kuu ya kijeshi na baadhi ya maeneo karibu na ikulu ya rais mjini Ouagadougou leo Ijumaa. Katika ujumbe kwenye ukurasa wa Facebook wa ikulu, kiongozi huyo anasema kulitokea hali ya kutatanisha baada ya kundi la wanajeshi kufanya uasi ndani ya kambi kuu. Damiba anasema mazungumzo yanaendelea kujaribu kurudisha hali ya utulivu, lakini muda mfupi baadaye milio zaidi ya bunduki imesikika. Hata hivyo, haijabainika bado kama hili lilikuwa jaribio la mapinduzi, lakini lilikuwa na ishara zozote za jaribio jingine la kuchukua madaraka kwa nguvu, jambo ambalo limekumba nchi za Africa Magharibi na Kati katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Wanajeshi wanaonekana wakishika zamu kando ya njia inayoelekea kwenye nyumba ya rais na sehemu mbalimbali za njia, pamoja na kuzuia watu kuingia kwenye majengo ya serikali na kituo cha televisheni ya taifa ambayo ilikuwa imesitisha matangazo kulingana na shirika la habari la Reuters. Kikosi cha kijeshi kinachoongozwa na Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba kilichukua mamlaka Burkina Faso kutokana na mapinduzi ya Januari 24. Mapinduzi hayo yalisherehekewa kwa kiasi kikubwa na raia waliochoshwa na serikali ya kiraia ya rais wa zamani Roch Kabore ambayo haikuweza kuwadhibiti wapiganaji wa Kiislamu ambao wameua maelfu ya raia katika miaka hivi karibuni na kuteka maeneo makubwa ya kaskazini na mashariki. Na wakazi wa Florida wenye huzuni wameanza kurejea katika makazi yao kutokana na maeneo waliokuwa wamehama kutokana na kimbunga Ian na kutathmini uharibifu uliozuka tangu Jumatano. Kimbunga Ian kimeharibu takriban nyumba 80,000 katika mji wa Fort Myers katika kile wakuu wa jimbo wanasema ni uharibifu mkubwa kuwahi kushuhudiwa. Nyumba za kuhamishika nazo zimeharibiwa wakati barabara na madaraja vimebomolewa. Hakuna umeme, hakuna maji safi na hata boti za gharama kubwa zimeharibiwa. Hiki ni kimbunga kibaya kuwahi kutokea. Chini ya saa 24 baada ya maji kupungua, wakazi waliohamishwa walikuwa wanarejea Fort Myers pole pole ili kuona ikiwa nyumba zao zimenusurika na dhoruba hiyo kubwa kutokea. Kimbunga Ian kilichoikumba tena kimeonekana leo kuelekea North Carolina, siku moja baada ya kuondokana kutoka pwani ya mashariki ya Florida. Juhudi za uokozi zinazoendelea na maafisa wanasema karibu watu 800 waliokwama ndani ya nyumba zao wameokolewa hadi hii leo na karibu 12 wamefariki kutokana na kimbunga hicho cha hatari. Kituo cha Taifa cha Udhibiti wa Vimbunga Marekani NHC kimesema kimbunga Ian kilichopungua nguvu kufikia kiwango cha chini cha namba 1 kinaelekea South Carolina leo Ijumaa kutokea bahari ya Atlantic. Kongamano la kimataifa la lugha ya Kiswahili limeanza na linaendelea mpaka mwishoni mwa juma jijini Washington DC, lengo ikiwa ni kujadiliana namna ya kukuza lugha hiyo na kuifanya iwe bidhaa. Idi Ligongo anahudhuria mkutano huo na hii hapa ni taarifa yake.
Chuo Kikuu cha Kihistoria kwa Watu Weusi wa Marekani cha Howard ni mwenyeji kwa mara ya pili ya kongamano hili. Vyuo vikuu vya mataifa ya Tanzania, Kenya na Uganda vimewahi pia kuwa mwenyeji katika makongamano yaliyopita. Ikiwa sasa ni mwaka wake wa saba, 2015 lilianzia hapa chuoni Howard likiandaliwa na Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani cha UKIDU. Dr. Filipo Lubua ni mkurugenzi wa CHAUKIDU, anasema lengo ni kukutanisha wadau wa lugha ya Kiswahili kutoka kila kona ya dunia ili kuangazia namna ya kuikuza lugha adhimu.
Lengo letu kubwa ni kuwaunganisha Waswahili. Na wakati chama hiki kinaanzishwa, lengo kubwa lilikuwa ni si kuwaunganisha Waswahili wa ughaibuni tu, lakini ni kutengeneza daraja linalounganisha Waswahili wa ughaibuni Na Waswahili wa nyumbani. Ndio maana ukaona kwamba kulikuwa kuna makongamano yanafanyika, mengi yalikuwa yanafanyika kule Africa Mashariki, mengine yalikuwa yanafanyika huku ughaibuni, lakini Waswahili hawa, wataalamu hawa, wanazuoni hawa walikuwa hata hawawasiliani, hawajui kwamba kuna mawasilisho yamefanyika huku, kama ni machapisho ya kitaalamu kuna machapisho yamefanyika kule. Kwa hivyo CHAUKIDU ikawa na malengo ya kuwaunganisha, kuwaleta pamoja.
Kiswahili ni lugha yenye wazungumzaji wengi zaidi kati ya lugha za Kiafrika, ikiwa na wazungumzaji zaidi ya milioni 200. Inazidi kupanuka na hadhi yake kukua. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limeitangaza Julai 7 ya kila mwaka kuwa ni siku ya Kiswahili. Pamoja na hayo, mataifa ya Africa Kusini na Uganda yamedhamiria kukifanya Kiswahili kuwa moja ya masomo muhimu ya lugha, lakini licha ya mafanikio hayo, bado kuna changamoto katika sera za kukifanya kishamiri zaidi, tena ndani ya mataifa yanayozungumza Kiswahili, lakini hasa Kenya, kama anavyosema Dr. Sheila Wandera Simwa kutoka Chuo Kikuu cha Laikipia.
Changamoto kubwa ya lugha ya Kiswahili, nikitoa mfano wa pale Kenya, ni kule zile sera zipo kweli tumezitengeneza, lakini kule kuzifanikisha, hilo ndilo changamoto kubwa. Kwa mfano tukisema kwamba pale Kenya Kiswahili kimechukuliwa kama lugha rasmi na pia kama lugha ya taifa, lakini ni nadra sana uende kwenye afisi ya serikali ukazungumza Kiswahili na upokelewe vizuri.
Kiswahili si lugha tu, ni utamaduni, mavazi, chakula vilevile na mitindo mingi. Hapa tunaye mama wa mitindo Asia Idarus Hamsin. Tueleze, mitindo na lugha ya Kiswahili ni vitu gani vinaviunganisha?
Kwa kweli nashukuru kwa swali lako, ni zuri sana kwa sababu napenda kuzungumzia mambo ya Kiswahili. Uswahili hasa ni ustaarabu, na katika ustaarabu ni kuvaa vizuri, na katika mavazi mazuri ya Kiswahili mojawapo ni kanga. Nafikiri unaiona hii kanga inaitwa kisutu. Kanga hii ukiwa unaolewa unapewa kanga hii kuvaa wewe na mumeo kwa ajili ya raha ya siku ya harusi. Hii utamaduni wa kanga ni mambo mengi yanatumika katika kanga. Ukizaa mtoto wa kwanza unaweza ukapewa kanga mfunike. Mtu akifa anafunikwa kanga kabla hujapata mambo mengine ya kumfunika. Kwa hiyo utamaduni wa nguo ya Kiswahili ya kanga ina maana kubwa sana. Ziko nyingi, lakini kwa leo nazungumzia tu hii.
Profesa Leonard Mwaka ni mkuu wa idara ya lugha za kigeni na utamaduni katika chuo kikuu cha Howard ambacho ni mojawapo ya mamia ya vyuo vikuu vya Marekani vinavyofundisha lugha ya Kiswahili. Baadhi ya wazungumzaji wa Kiswahili huwa na kasumba ya kuona lugha hiyo haiwezi kuwafikisha popote. Profesa Mwaka anasema huko ni kupotoka.
Kwa kweli Kiswahili kinalipa. Kiswahili ni rasilimali kama nilivyosema, na ukiangalia tangu miaka ya hapo nyuma Kiswahili kimekuwa ndio lugha, ni kama bendera ya Africa ughaibuni. Wengi waliokuja huku sio hata tu waliokuwa wamesoma Kiswahili, lakini hata wale ambao wanasoma sayansi wamekipata Kiswahili kuwa muhimu sana kwa sababu ya ufadhili na kwa sababu hata kupata pato. Na kwa hivyo kwangu mimi ni dhana potoshi, ni kwamba hawaelewi, na ni dhana ambayo imeletwa na hoja kwamba Kiingereza ama lugha ya kigeni ndiyo ambayo inalipia vizuri.
Wataalamu hawa wa lugha ya Kiswahili kutoka maeneo mbalimbali ya Africa Mashariki wamekutana hapa katika chuo kikuu cha Howard kujadiliana namna ya kukikuza Kiswahili na kukifanya kiwe bidhaa bora kabisa. Kutoka katika chuo kikuu cha Howard hapa Washington, mimi ni Idi Ligongo wa Sauti ya Amerika.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hiyo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, kutoka Washington DC. Na sasa Kenneth Bwire anatusomea mkusanyiko wa yaliyojiri duniani leo.
Darzeni ya watu wameuawa katika shambulizi la roketi ambalo Ukraini inasema kwamba limefyatuliwa na wanajeshi wa Russia dhidi ya msafara wa magari kusini mwa Ukraine. Mili ya watu imetapakaa barabarani kufuatia shambulizi hilo. Msafara huu wa magari ulikuwa wa watu waliokuwa wanajitayarisha kuondoka mji wa Zaporizhzhia kuelekea miji mingine inayoshikiliwa na Russia kwa ajili ya kupeleka chakula kwa jamii zao. Russia imekanusha madai kwamba iliwalenga raia na afisa wa Russia katika sehemu inayodhibitiwa na wanajeshi wa Russia amedai kwamba shambulizi lilitekelezwa na wanajeshi wa Ukraine. Mkuu wa polisi wa Zaporizhzhia amesema kwamba roketi 3 zilifyatuliwa. Watafiti wamesema kwamba kuna ongezeko la idadi ya nyoka na nge kufuatia kipindi cha mvua nchini Sudan na hivyo kutishia maisha ya watu wanaoishi karibu na mto Nile. Mvua kubwa imesababisha mafuriko ambayo yameathiri maisha ya watu katika sehemu mbalimbali za Sudan tangu mwezi Agosti. Watafiti wamesema kwamba nyoka aina ya kobra wenye sumu kali wanatishia maisha ya watu na kuna vifo vimeripotiwa. Manal Siam, mtafiti wa sayansi katika chuo kikuu cha Khartoum, amesema kwamba ongezeko la mafuriko linatokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mtengeneza filamu maarufu nchini Zimbabwe, Tsitsi Dangarembga, amepatikana na hatia ya kuongoza maandamano ya kupinga serikali. Mahakama moja mjini Harare imemhukumu Dangarembga na mwenzake Julie Barnes miezi 6 gerezani na kutakiwa kulipa faini ya dola za Zimbabwe 70,000 sawa na dola 185 za Marekani. Waendesha mashtaka wamesema kwamba wawili hao wamehukumiwa kwa kuongoza maandamano dhidi ya serikali na kuvunja kanuni za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona Julai mwaka 2020. Na rais wa Iran Ibrahim Raisi amesema kwamba maandamano yanaendelea nchini humo ni ishara za hatua za hivi karibuni za mataifa magharibi kutaka kupinga utawala wa Iran ambazo zimekuwa zikiendelea tangu mwaka 1979. Maandamano yamekuwa yakiendelea nchini Iran kwa wiki ya pili sasa tangu Mahsa Amini alipofariki akiwa mikononi mwa polisi na hakuna dalili za kumalizika. Kundi la kutetea haki za kibinadamu la Iran lenye makao yake Norway limesema kwamba watu 83 wamefariki kufikia sasa. Mauaji ya Mahsa yamesababisha hasira kote duniani na kusababisha maandamano kote Iran na duniani.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Basi kwako wewe mtazamaji ambao pengine umejiunga nasi hivi sasa, habari kubwa ambazo tunazifuatilia ni kuhusu kimbunga Ian ambacho kimetokea Florida kikifanya uharibifu mkubwa wiki hii, lakini vilevile hivi sasa kinaendelea North Carolina ambako kule wakazi wameanza kupewa taarifa wakielezewa kutaka kuondoka katika maeneo ambako shirika la hali ya hewa nchini Marekani linasema kimbunga hicho kitakuwepo, basi waondoke kwa ajili ya kuangalia usalama wao. Lakini vilevile tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa ya mlipuko wa Ebola kule Uganda, ambako unaweza kupata taarifa hizi kupitia mitandao yetu mbalimbali kama vile www.voaswahili.com. Tunapatikana katika Facebook na Twitter. Rais Vladimir Putin ametangaza kwamba Russia imeongeza majimbo manne mapya alipokuwa anaongoza sherehe za kutiwa saini mikataba ya kukalia majimbo hayo ya Ukraine katika ikulu ya Kremlin siku ya Ijumaa. Sherehe hiyo ni juhudi za Kremlin kuhalalisha kile ambacho wengi wanakiona kama ni hatua isiyo halali kwa matamasha ya sherehe na mikutano ya hadhara huko Moscow. Kabla ya sherehe hiyo kufanyika, msafara wa misaada ya kibinadamu ulishambuliwa na makombora ya Russia karibu na mji wa Zaporizhia. Maafisa wanasema takriban watu 23 waliuawa katika tukio hilo na watu wengine 28 walijeruhiwa. Msafara huo ulielekea katika mji huo ili kuwaokoa wanafamilia kutoka jimbo linalokaliwa. Wakati huo huo, Finland ndio nchi ya hivi karibuni kufunga mpaka wake kwa Russia hii leo. Kufungwa kwa mpaka wa Finland kunafanyika wakati kundi la watu kutoka Russia likielekea kuondoka nchini humo wakitoroka zoezi la kuandikisha wanajeshi kwa wanajeshi wenye ili kuendelea na uvamizi wa Ukraine. Aidha, Russia imeanza kufungua ofisi za kutafuta watu katika mipaka yake ili kuwazuia wanaume ambao huenda wanaondoka nchini humo ili kuepuka uhamasishaji huo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alilaani vikali unyakuzi huo uliopangwa akisema ni kinyume cha sheria na lazima ukataliwe. Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili moja kwa moja, www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako. Na katika sehemu yetu ya pili, Sunday Shomari yuko katika studio zetu akipekuapekua kuangalia yale yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo, na tutakuwa naye akiripoti. Shukrani sana, endelea kuwa nasi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Ile matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kufuatilia kupata habari zenye uhakika zaidi kutoka maeneo yote ulimwenguni. Baadaye kidogo, kama nilivyokudokeza, tutakuwa na taarifa za michezo zitasomwa naye Sunday Shomari. Baada ya miezi mingi bila mvua kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, jamii nyingi nchini Kenya zinakabiliwa na maisha magumu pamoja na njaa inayohatarisha maisha na ushindani na wanyama pori kwa rasilimali kama vile maji na malisho. Ongezeko la visa vya mizozo baina ya wanyama na wanadamu katika muda wa miezi miwili hivi limesababisha na ukame uliokithiri na kulazimu wanyamapori kuingia katika makazi ya wanadamu. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika mbuga ya wanyama ya Tsavo. Wanyama hawa wako katika hatari ya kuangamia kutokana na makali ya ukame. Katika maelezo ya wazi na ya kusikitisha, Lolovika Malemba, mlinzi katika hifadhi ya wanyama ya Tsavo, anasema athari imekuwa na inaendelea kuwa mbaya.
Kuanzia mwezi wa 6 hatujapata mvua, na ile mvua ilinyesha msimu ule wa mvua ilikuwa kidogo sana. Kwa hivyo nyasi haijakuwa mingi, maji hakuna kwa hizo mapanzi zetu. So wanyama wamekuwa wakihangaika na wengi wamekufa. Tukiangalia sana sana hawa nyati na ndovu, hawa wadogo wamekufa kwa ajili ya ile mwendo mrefu ya kutafuta maji. Na nyati si mnyama mwenye anatembea mwendo ile ya kwenda labda kutafuta maji parefu, angalau afadhali ndovu. Kwa hivyo tumepoteza wanyama wengi kupitia hiki kiangazi.
Kukosekana kwa mvua kumezidisha madhila ya wanyamapori ambao wamelazimika kuhamia sehemu za binadamu kwa ajili ya lishe na maji. Hata hivyo, kila kukicha mgogoro baina ya wanyamapori na binadamu unazidi kuwa mbaya, huku mamia ya wanyamapori wakiuawa kwa kuingilia makazi ya binadamu.
Sisi ambao tunaipakana na mbuga za wanyama tumekuwa na changamoto, manake sometimes kama sasa hivi kumekuwa na kiangazi, unajua wanyama sana sana wanavuka upande huu, na wakivuka upande huu kwa sababu ya kiangazi, sometimes hata wanyama tunabidi, kama niko na mbuzi siwezi kuwafungia, manake si hata nikisema nawapeleka malishoni hawatashiba, so tunawaachilia free, wakienda wakirudi tunashukuru. Mara nyingine wanaweza enda na wasirudi, ukaenda ukipata washaliwa labda na simba ama fisi, unaona. Kuna labda kama wakati wa chakula tumepanda, sometimes pia kuna hii waya imewekwa, but wale ndovu huvuka wakaja upande wa kutafuta pasture, so wakija upande huu pia wanatuharibiaga mimea.
Kwa mujibu wa afisa mkurugenzi wa shirika la Africa Wildlife Foundation Nancy Githaiga, mamia ya ndovu wamefariki kuanzia mwaka huu kutokana na makali ya ukame, huku wawindaji haramu wakichukua fursa ya wanyama dhaifu ambao ni rahisi kuwaua. Aidha, ikilinganishwa na mwaka 2021, ujangili wa wanyamapori kwa ajili ya nyama ya porini pia imeongezeka maradufu mwezi Julai na Agosti.
Mzigo wa wanyamapori si mzigo wa Africa peke yao, na kwa muda na miaka mingi tunaibeba, tunabeba huo mzigo, ni kama Africa sasa ndio ina wanyamapori iwalinde, lakini hii ni heritage ya dunia nzima, ni kama maji ya ziwa, ni kama misitu ya Amazon. Kwa hivyo pia wanyamapori nafikiria tunatakikana tuwachukulie kwa hiyo hali ya kwamba ni sisi tumewashikilia kwa sasa, kwa sisi wenyewe na vizazi vijavyo vya Waafrika na kila mtu ambaye yuko kwa dunia hii, lakini sisi tumeuchukua huu mzigo sana.
Tangu makali ya ukame kuanza kushuhudiwa, zaidi ya robo tatu ya idadi ya nyumbu na pundamilia walikuwa wameangamizwa.
Japo watetezi wa mazingira na hali ya anga wanaelezea mambo si mabaya hivyo, lakini walinzi wa wanyamapori wanaeleza kuwa mwelekeo huu na kila siku ni hatari, kwani wanahesabu kuongezeka kwa wanyonge na waliokufa, na hili litaathiri kazi na mapato ya wengi.
Hapa mnavyoona hapa mahali ni pakavu sana. Hatuwezi tegemea mambo ya ukulima, hatuwezi lima, tunategemea tu mnyama wa porini. Hii ndio kitu inatupatia mapato, kazi tunapata hapa. Kwa hivyo hawa wanyama wakikufa, naona tukienda nyumbani na jamii itapata shida.
Hakuna uhakika wakati mvua itafika au ikiwa itakuja kabisa. Kwa sasa kila siku inayosonga ni mapambano ya kuishi kwa wanyama hawa wa pori. Ni wazi kuwa hawawezi kuokoa wanyama wote, walakini afisa wa kaunti ya Taita Taveta Godfrey Mrombo anasema kuwa kuna mipango ya kuwekeza katika suluhu ya kudumu katika ofisi ya kaunti.
Kuna kamati tunatengeza za huko chini ward level kabisa. Hizo kamati ndo zinatengeza naweza sema proposals zenye ambazo zitatumika kukabiliana na athari za hali ya anga, na kamati zingine ziko katika ile corridor ya wanyama. Hizo wadi zingine ziko katika corridor ya wanyama kama Kasigau na Marungu. Hizo wadi zimeweza kupeana proposals za kama kutengeza vizuizi vile ambavyo vinaweza zuia maji, tuseme kukiwa na maji ama kukiwa na visima vimechimbwa, maji yanaingia ndani ya hivyo vizuizi, ama kuseme kukinyesha maji, kukinyesha mvua, maji yanaingia kwa hizo vizuizi, na tunaweza sema hivyo vizuizi vinaweza tumika pia kwa wanyama wa pori.
Mnamo Julai mwaka huu, Wizara ya Utalii ilifichua kuwa zaidi ya ndovu wadogo maarufu jumbo 179 walifariki katika kipindi cha miezi 8 kutokana na ukame. Wizara hiyo aidha ilieleza kuwa mabadiliko ya hali ya hewa yanaathiri viumbe hai vya Kenya. Kulingana na matokeo ya sensa yaliyotolewa mwaka jana, kuna ndovu wadogo maarufu jumbo 36,280 nchini Kenya.
Na japo athari za ukame zinaendelea kushuhudiwa kote nchini, huku wanadamu na mifugo wakiendelea kuathirika, serikali kuu na ile ya kaunti imetakiwa sasa kutoa msaada wa dharura kwa makaunti ambazo zina mipaka na hifadhi za wanyamapori ambao wanaendelea kuangamia kutokana na makali ya ukame yanayoshuhudiwa kote nchini. Hoba Abdi, VOA, jimbo la Taita Taveta.
Siku mbili kabla ya uchaguzi mkuu wa Brazil, utafiti unaonyesha kuwa maoni yanaonyesha kuwa mgombea wa kisoshalisti na rais wa zamani Luiz Inacio Lula da Silva anaongoza kwa asilimia 10 hadi 15 mbele ya mpinzani wake mkuu, rais aliyoko madarakani wa mrengo wa kulia Jair Bolsonaro. Katika mdahalo wao wa mwisho siku ya Alhamisi, wagombea hao wawili wakuu walilaumiana kuhusu suala la rushwa na kukosoana kwa kutumia maneno yasiyostahiki badala ya kujadili jinsi watakavyoongoza nchi.
E eu vou fazer uma coisa para você, vou fazer um decreto.
Nitaenda kufanya jambo kwa ajili yako, Bolsonaro. Nitatoa amri kukomesha sheria ya miaka 100 ya kutotoa siri ili kuweza kujua kwa nini unataka kuficha sana mambo yako kwa miaka 100.
Nada tem contra o meu governo.
Mfungwa huyu wa zamani anasema kwamba nilitoa amri ya kiutendaji ili kuficha siri za familia yangu. Amri ipi? Nipe nambari ya amri. Anasema nilichelewesha ununuzi wa chanjo mwaka 2020. Acha uongo. Unapozungumzia njaa, nilitoa dola 111 kwa msaada kwa Wabrazil. Ulitoa kidogo kwa ajili ya watu maskini zaidi. Ulitumia watu maskini kwa ajili ya maslahi yako kama njia ya kushinda kura.
Ili kuepusha duru ya pili ya uchaguzi wa Oktoba 30, mgombea lazima awe amepata asilimia 50 ya kura. Kulingana na utafiti wa maoni, Lula ataweza kupata asilimia 50 huku Bolsonaro atapata asilimia 36. Na leo katika michezo nimkaribishe Sunday Shomari kutuarifu yaliyojiri hivi leo kwenye kona ya michezo. Sande.
Nam, na weekend hii basi ligi ya Uingereza inarejea na ratiba ya kuvutia, kwani timu ya Arsenal ikiwakaribisha wapinzani wao wa London Kaskazini Tottenham siku ya Jumamosi, kabla ya Manchester City kumenyana na Manchester United siku ya Jumapili.
Mechi zote zina historia ya mivutano, kuanzia magoli ya kuvutia na kadi nyekundu zisizosahaulika na kufungwa magoli mengi. Michuano ya Jumamosi hii ya ligi ya Uingereza kati ya Arsenal na Tottenham itakuwa na utamu zaidi, hasa wakati Arsenal wakiwa wanaongoza ligi hiyo. Ikiwa vijana wa Arteta Arsenal watashinda, basi watabaki kileleni kwa ligi hiyo baada ya mechi 8. Matokeo mengine yote yanamaanisha kuwa Man City ya Pep Guardiola inaweza kupanda kileleni kwa ushindi dhidi ya United siku ya Jumapili. Na licha ya wakali wawili hao wa London Kaskazini, City bado wanapewa nafasi ya juu kubakisha taji lao, haswa huku mchezaji mpya Erling Haaland akivunja rekodi ya kupachika mabao. Na kwa muda wa mwaka wa tatu mfululizo, TCS London Marathon imepangwa kufanyika Jumapili ya kwanza ya Oktoba. Wanariadha wengi bora wa marathon ulimwenguni wamefika London katika kuwania kitita cha dola 55,000 pamoja na motisha zilizoongezwa za muda wa ziada na rekodi zitakazowekwa uwanjani. Ikiwa mtu yeyote atavunja rekodi ya dunia ya Eliud Kipchoge ya saa 2 dakika 1 sekunde 9 aliweka mjini Berlin wikendi iliyopita, ataondoka na kitita kikubwa cha dola 400,000 ikiwa ni ziada ya pesa za zawadi na bonus. Baadhi ya wanariadha mashuhuri wamejiondoa katika mbio za marathon wiki hii kutokana na majeraha, akiwemo bingwa wa Olympic wa miaka ya nyuma wa Uingereza Mo Farah ambaye hawezi kushiriki kutokana na jeraha la nyonga. Mshindi wa medali ya fedha ya ubingwa wa dunia mwaka 2022 Mosinet Geremew na mshikilia rekodi ya dunia ya wanawake Brigid Kosgei ambaye alipata jeraha la msuli wa paja katika kuelekea mbio hizo. Hata hivyo, viwanja vyote vya wanaume na wanawake bado vimesheheni washindi wa zamani wa medali za Olympic na mabingwa wa dunia wa marathon ya Abbott. Na kwingineko, waziri wa mawasiliano wa Brazil Fabio Faria ametoa video ya mshambuliaji wa Paris Saint-Germain na Brazil Neymar Jr akicheza wimbo wa kampeni wa rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro. Katika video hiyo, mshambuliaji wa Paris Saint-Germain ambaye ana wafuasi zaidi ya milioni 8 kwenye TikTok na karibu milioni 180 kwenye Instagram anaiga kwa tabasamu wimbo unaoitaka Bolsonaro apigiwe kura. Ujumbe huo ulikuja baada ya kapteni wa zamani wa jeshi Bolsonaro kutembelea taasisi ya Neymar Jr, taasisi ya hisani ambayo nyota huyo wa soka aliianzisha mwaka 2014 ambayo inaendesha programu za elimu, utamaduni na michezo kwa watoto 3,000 wasiojiweza katika mji wa kusini mashariki wa Praia Grande ambako Neymar alikulia. Na kundi la kutetea haki za kutumia uhuru wa uwanja wa michezo Open Stadiums limetoa wito kwa FIFA kuiondoa Iran kutoka fainali za kombe la dunia nchini Qatar mwezi Novemba kwa sababu nchi hiyo inavyowatendea wanawake. Katika barua iliyotumwa kwa rais wa FIFA Gianni Infantino siku ya Alhamisi, shirika hilo lilisema maafisa wa Iran waliendelea kukataa kuruhusu mashabiki wa kike kupata michezo ndani ya nchi licha ya shinikizo kutoka kwa bodi inayosimamia mchezo huo. Shirikisho la soka la FA la Iran sio tu mshirika wa uhalifu wa serikali, ni tishio la moja kwa moja kwa usalama wa mashabiki wa kike nchini Iran na popote timu yetu ya taifa inapocheza duniani. Soka inapaswa kuwa sehemu salama kwetu sote, barua hiyo ilisema. Ni hayo tu kutoka kona ya michezo, ni mwanaspoti wako Sunday Shomari.
Shukran Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo ambazo kwa hakika ndio zinakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio, ambapo leo katika kipindi chetu baadaye kidogo, sekunde chache zilizobaki, tutakuwa na matangazo ya redio pale. Tembelea mtandao wetu. Tuonane Jumatatu.
Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.